Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Tuko makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, ambapo leo ilikuwa ni paredi imetamatika hapa. Big stage ilikopo hapa, wengi sana wameona kwenye stage ambaye anapiga naye story hapa pia ulimuona kwenye stage kama kawaida, ushairi nao ulifanya kazi. Mambo vipi?
Kheri kaka.
Shwari kabisa.
Namshukuru Allah.
Kitu gani leo ambacho kinaweza kuwa kama moment kwako katika siku nzima ya leo ambayo ilikuwa ni siku kama ya parade, inabaki kwenye akili yako miaka yote ambayo utakuwa ndani ya Young Africans ukiwa kama sio shabiki, tunaweza kusema mwanachama?
Na furaha kubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa. This is a big step ambayo nimepiga. Mimi naweza tu kusema si kwenye kombe hili tu, nimekuwa mshairi ambaye natoa matumaini kwa klabu pale ninapopata matatizo. Nimekuwa mshairi ambaye natoa matumaini ya furaha pale timu yangu inapofanya vizuri. Umeona mara kadhaa timu ya Yanga inapoteza michezo, lakini nasimama kama mshairi bila kuogopa, natoa mambo na yapeleka mjini. Kwa hiyo this is big for me. Namshukuru Mungu mpaka katika hatua hii tuliopiga.
Kwa kitu ambacho unakifanya najua kinatembea sana mitandaoni, watu wanakuona. Labda kwa upande wa pili tukizungumzia Simba Sports Club, ulishawahi kutafutwa na shabiki yoyote? Unajua mitandao bwana ni kitu ambacho kina viral sana.
Yeah, nimetafutwa. Kwanza wengi comment nyingi naziona, wengine wananifuata hata DM. Bwana mimi Simba, lakini jamaa nakukubali sana, natamani siku ungekuwa katika mwongea mwisho. Jana mtu naomba brother please nitungie hata shairi la Simba kwa voice, mimi nikae nalo tu. Nisifie hata wachezaji wawili watatu nikae nalo. Lakini mimi nasema hapana, kwa sababu mimi nishajijengea. Unajua alafu then nimejitoa. Unajua unapofanya kitu sehemu moja kwa Tanzania yetu ni jau sana. Yaani mimi nishajitoa kwa Yanga tayari nishakuwa adui wa Simba. Japo ni marafiki, lakini Tanzania wana tabia ya kumake kwa kitu. Umeona? Wapo mashabiki ambao watakutukana, watakufanya nini, lakini huwa tuna focus, tunajua tunaipenda klabu yetu, tunafanya mazuri, tunafanyia, inshallah tunapiga hatua.
Umeiona NBC Premier League ambayo leo ni kombe, tumeonyeshwa wote hapa. Wewe kama shabiki, mwanachama wa Young Africans, ni moment ipi ambayo unaikumbuka msimu huu wa NBC Premier League, lakini pia uendeshwaji wa ligi kiujumla msimu huu unauonaje?
Mimi moment kali ambazo nazikumbuka katika msimu huu ni mechi ambayo ya Azam dhidi ya Yanga. Ile mechi ambayo pia ilikuwa mechi ya kuchangia mimi shairi langu kwenda mjini. Nakumbuka ile mechi ilikuwa ya matatizo pia. Ilikuwa matatizo kuhusu Faisal Salum hivyo hivyo. Nikaandikaga shairi langu likaendaga sana mjini, ile chita yake kama nadhani ulishakulisikia. Ile nakumbuka ile mechi ilikuwa ngumu sana. Tunapiga wanachomoa, tunapiga wanachomoa, lakini tukaja tukapiga mechi ikaisha 3-2. Kwa hiyo ilikuwa mechi ya kihistoria, nikatoka nikatoa shairi moja kali sana ambalo lilienda sana mjini. Kwa hiyo ni moment ambayo nakumbuka nilikuwa na hisia, nimetoa shairi kwa hisia sana.
Umemzungumzia Faisal, sasa hivi ni mali ya Azam. Kuna chochote ambacho unakikumbuka kwa Faisal?
Yeah, kipo. Kwanza ameniharibia shairi langu ambalo nilikuwa nasema pilala Yanga mipasi vitobo hadi vidali chenga molonko jinzazi mashuti ni Faisal. Kwa kwenye Faisal nimeweka mashuti ni Mudathiri. Ajaribu kitu japo ameliharibia, lakini kila kheri namtakia. Lakini mimi nimwambie tu mpira unachezwa Yanga Azam kuuza ukwaju. Yanga ndio kwa mabingwa ndo maana kaja babu kaju, full stop. Yeah.
Mzee una hatari.
Mshairi wa kafu hapa niite.
Mshairi wa kafu.
Wewe mshairi wa kafu wewe.
Tunaona sasa hivi ushindani ambao uko mtandaoni ni kuhusiana na Fiston Mayele na Saido mabao 17. Msimu uliopita alipata changamoto Fiston Kalala Mayele dhidi ya George Mpole, akazidiwa bao moja, George Mpole akana mabao 17, Mayele akaishia mabao 16. Msimu huu tukajua Mayele kwamba moja kwa moja ni top scorer, lakini dakika za mwisho kabisa NBC ametokea Saido Ntibazonkiza. Wengi mtaani wanauliza nani ambaye atapewa kiatu, ndo kitu ambacho kinaimbwa sasa hivi. Wewe kwenye hilo una kipi cha kuongelea?
Mimi namuombea Mayele kheri. Kwa sababu mimi naamini Mayele na Saido, Mayele anahitaji kile kiatu kuliko Saido. Ndo maana Fiston Mayele alijua kwamba ni wakati mzuri ambao mimi naweza akachukua kiatu, lakini akashtukia mwenzie akashinda goli 5 kwenye mechi moja, akashtuka akamwomba Nabi, naomba nichezeshe mechi iliyofuata, akacheza na akafanikiwa kushinda goli moja ambalo limemweka level Saido na Mayele. Kwa hiyo mimi naamini Mayele atachukua, kwa sababu kwa mimi ninavyoona, sijajua kiundani, Unajua kheri unyamaze kimya kuliko kusema uongo kitu ambacho ukijui. Sijajua bado kwenye sheria hizo. Kwa hiyo mimi nasubiri maamuzi, lakini mimi maamuzi naombea yaende kheri kwa Fiston Mayele.
Sawa sawa. Kwa ukisikia komenti za mashabiki wengine ambao watani wenu wanasema kwamba mmeenda fainali lakini hamjatuletea kombe, mmerudi na medali, medali bila kombe, wana maneno yao wenye si mazuri kuzungumzia hapa. Wewe hii unaiongeleaje?
Hii ni hatua kubwa. Yeye medali yake aliyoenda kuwa alichukua iko wapi? Hakuna medali ambayo ameichukua. Mimi 93 inaonekana iwapi? Nani aionyeshe? Ile ni kisoda, shilingi 10 imechongwa. Shilingi 10 imechongwa, medali ya dhahabu imeonekana, medali ya CAF. Wenyewe kila siku CAF wanasema, mwisho mtangazaji wa ile game alisema kwamba Yanga kwa timu ya Tanzania ndo anachukua medali kwa mara ya kwanza. Wao wakina nani wanasema amechukua? Yeye wakina nani? Yeah. Ndio.
Una kitu gani kwa wadau wa soka, mashabiki wa soka wanaokutazama sasa hivi kwa msimu huu ambavyo umeuona 2022 2023, lakini pia kipi ambacho unacho cha kuongelea kuhusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo inachezwa hapo Jumatatu? Kivumbi kinatimka. Azam ambao umewaimba hapo, unasema kazi yao kuuzwa ukwaju, mtakutana pale Tanga kwa Wagosi wa Kaya.
Ime chini muhimu Azam tutamkanda wale wauza asikilimu. Hawezi wakatusumbua watu wazima kama sisi.
Wanalitaka wewe una ubingwa tayari, wewe una ubingwa wa NBC.
Mimi tayari kaka. Ndio.
Wao mpaka sasa hawana ubingwa, wanahitaji at least kupata hiyo Azam Sports Federation Cup. Wamemfunga Simba Sports Club. Wewe unaona ni Azam ni mrahisi?
Ni vibaya sana kuweka malengo ya kupata nyama kwa Simba. Ni malengo kuweka ni malengo mabaya sana mabovu kupata nyama kwa mnyama Simba. Sisemei klabu Simba kama Simba mnyama. Yaani yeye Simba yupo na sungura anamla, alafu wewe mnyama gani mwingine anakula nyama? Chui. Unamtaka pale pale sungura, Simba atakujeruhi. Simba atakujeruhi. Kwa hiyo mwache ule mfalme ale amalize. Kwa hiyo mimi nina malengo yangu, alafu naye anaweka malengo yake pale. It is very difficult. Sisi tutaenda kupambana mpaka kwa jasho la mwisho kulileta kombe nyumbani, finish.
Sasa una neno gani kwa uongozi wa Young Africans? Tumeona wakikupa support kubwa kama hivi leo wananchi wamepata burudani kutoka kwako.
Mimi namshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu imekuwa moment nzuri. Mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wamenipokea vizuri. Hii jambo jema kwangu. Kwa hiyo mimi na tasnia yangu ambayo naipambania ya ushairi, Yanga wamenipokea kwa mikono miwili kwenye support wananipa, kwenye shida tupo nao, kwenye raha tupo nao. Mimi namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu awaongoze Hersi Said Engineer, Arafati Haji, Ali Kamwe, Alwatan Abdul Aziz, Privadinho na all management ambayo inaongoza klabu ya Young Africans.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?